Yes, dunia ni kama kijiji na elimu siku hizi inakuwa ni bahari. Siku hizi watoto wadogo wanakuwa na elimu kubwa na vile vile unaweza kukuta mtoto mdogo amefanikiwa mapema. So ni kitu ambacho ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Mohamed Gawaza. Sasa leo tunatengeneza spirit na kama ulikuwa unafahamu kwamba spirit ni zao linalotokana na industrial, no. Spirit unaweza kutengeneza hata local kama una maabara tu ndogo au ukapata zile kemikali hata nyumbani kwako, chumbani kwako unaweza kana ukatengeneza spirit. So mimi leo nitakufahamisha raw materials ambazo zinatumika kwa mtu ambaye anataka atengeneze spirit, aanze vipi, afanye nini na nini, then anaweza ka produce spirit yake ambayo itakuwa haina shida. Hizi zote tunazoziona sisi tumetengeneza ni local mtaani kabisa. Sasa ni vizuri sana na mimi ni mwanafunzi wa DIT, nasoma laboratory science au laboratory technology. So hizi kemikali hizi huwa ni vitu ambavyo kama ni marafiki zetu all the time tunakuwa nazo pamoja, kwa sababu unapozungumzia laboratory chemistry unadili na physics, unadili na chemistry, unadili na biology na environmental kwa ujumla. So methylated spirit ni zile ambazo zinatumika katika sehemu mbalimbali, maabara, mahospitalini, kwa ajili ya kutibu vidonda, kwa ajili ya kusafishia wounds, vidonda, kusafishia vitu mbalimbali ni spirit. Hata uchafu mgumu sometimes wanatumia spirit katika kusafishia. Sasa hii unaiona itengenezwa na vitu visivyopungua vitu vinne, tukaweza kuitengeneza hii spirit, na spirit hii inaitwa methylated spirit. Ni zao la organic chemist. Kwa wale ambao wanasoma organic, applied organic chemist, nadhani wanafahamu kwa kina. Napozungumzia organic chemist nazungumzia ni all compound ambazo zinatengenezwa na vitu kama vile carbon, hydrogen, nitrogen na vitu kama hivyo. Sasa kwa wenzangu na mimi nawachanganya hapo ile kitu kinachoendelea. Sasa twende na somo. Kuna raw materials kwa ambao naandika. Kitu cha kwanza ambacho ukitaka kutumia ili uweze kutengeneza spirit, kinatafuta kitu kinachoitwa methyl alcohol au methanol. Hiki kitakufahamu. Methyl alcohol au methanol ni kitu cha kwanza katika utengenezaji wetu wa spirit, na kitu cha pili ethyl alcohol au anaita IPA. Hicho ndio kitu cha pili katika utengenezaji wetu wa spirit. Na kitu cha tatu na ndio kitu ambacho cha muhimu zaidi, tutakuwa na DW. DW ni distilled water. Distilled water nayo tutaitumia katika utengenezaji wetu wa na spirit. Na mwisho kabisa tutakuwa na GV ambayo inaitwa Gentian Violet. Hii rangi unayoiona hii ni rangi ya violet. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Hii rangi inaitwa GV, Gentian Violet. Kwa hiyo ni vitu vinne tu nimevitaja hapo haraka haraka, nikirudia kuna methanol ambayo ni methyl alcohol, kuna ethanol au ethyl alcohol, alafu kuna water, ndio distilled water, alafu kutakuwa kuna Gentian Violet. Sasa hivi vyote unavipata ndani ya kitabu changu, nimekuwekea humu kwenye kitabu kama ukitaka na vipimo. Ukitaka kutengeneza labda lita 2, lita 3, lita 4, kuna vipimo vyake kamili kabisa kwamba tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki, vyote nimeviandaa, nimekuwekea katika kitabu hichi hapa cha mwongozo kwa wajasiriamali. Na kitabu hichi mimi nitakuuzia shilingi 10,000 kwa njia ya soft copy. Sikulazimishi, lakini kama upo interested, unataka elimu, jua kujua jinsi ya kutengeneza sabuni, jua jinsi ya kutengeneza mafuta, mishumaa, batiki, chaki, spiriti, zote nimezungumzia ndani ya kitabu. Jinsi ya kutengeneza kiwi nimezungumzia ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo karibu sana ujipatie kopi ya kitabu hichi. Kitabu kumbuka ni soft copy. Wale walio Arusha, mkoani, Mwanza, Singida, wapi wapi, wote wanatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya Instagram au kwa njia ya email. Thank you sana.